Chadema yaitaka serikali kuunda tume huru ya kuchunguza kasoro zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba mwaka huu. Na katika habari za michezo, Rais Jakaya Kikwete asema mafanikio ya Kilimanjaro Stars kutoa kombe la Challenge ni matokeo ya uwekezaji katika michezo. Habari za asubuhi mtazamaji wa Channel 10, kifuatacho ni kipindi cha Asubuhi Njema, kipindi ambacho kuletea habari katika sehemu yake ya kwanza, na katika sehemu ya pili ya kipindi tunaangalia habari zilizopewa uzito wa juu katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti mbalimbali. Mimi ni Hamisi Mkotia na kuomba tusote hadi mwisho wa kipindi, na kama ilivyo ada tunaanza na habari. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeitaka serikali kuunda tume huru ya kuchunguza kasoro zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 31 mwaka huu, uchaguzi ambao chama hicho kinadai kutotambua matokeo yake ya urais. Chadema imetaja kasoro hizo kuwa ni pamoja na kutofautiana kwa taarifa za matokeo yaliyokuwa ikitangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na yale yaliyokuwa ikitangazwa na waliokuwa wasimamizi wa uchaguzi huo, pamoja na matumizi ya baadhi ya fomu ambazo si sahihi. Katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa ameeleza hayo wakati akitoa taarifa ya mkutano wa kamati kuu ya chama hicho iliyokutana mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam, kikao ambacho pamoja na mambo mengine kilipokea taarifa ya tathmini ya uchaguzi huo iliyofanywa na sekretariat ya chama. Kwa mujibu wa Dr. Slaa, kamati kuu ya chama hicho imeridhia na kusisitiza msimamo uliokuwapo tangu mwanzo wa Chadema kutotambua matokeo ya urais kwa kile ilichoeleza kuwa ni kasoro kubwa zilizojitokeza katika uchaguzi huo, zikiwamo za udanganyifu hasa katika matokeo ya urais.
Rais lawful kwa sababu katiba ikishatangaza au Tume ya Taifa ikishatangaza, katiba haitambui au hairuhusu kuihoji hiyo hali mahali pengine popote. Sasa msimamo wa Chadema katika hilo haukubadilika, kwa sababu ndicho tulichosema toka mwanzo kwamba yuko kikatiba, katiba ya nchi ndivyo inavyosema, na sisi kukubali kutokubali haibadilishi hali hiyo. Nimeisema mwenyewe siku ya kwanza, ameisema mwenyekiti hali hiyo, hakuna badiliko katika msimamo wa Chadema katika hilo.
Aidha, Dr. Slaa amesema kamati kuu ya Chadema pia imesisitiza umuhimu wa kuendelea kudai katiba mpya, hasa ikizingatiwa kuwa katiba iliyopo ina mapungufu mengi na iliandikwa kwa kuzingatia mfumo wa chama kimoja. Vijana wa Kiislamu mkoani Dar es Salaam wameunda klabu itakayokuwa na lengo la kuwaunganisha katika shughuli za kijasiriamali sambamba na kielimu. Klabu hiyo iitwayo Muslim Brothers and Sisters yenye wanachama zaidi ya 400 unaundwa na vijana wa shule za msingi na sekondari mkoani Dar es Salaam pamoja na vijana walio nje ya elimu lakini wenye umri wa miaka 17 hadi 25.
Faida atakayozipata kijana atakayekuwa katika MBS Club, mojawapo kuwa na elimu ya ujasiriamali, atajifunza kompyuta ambayo itamsaidia yeye kuendana na mabadiliko ya kimazingira, kwamba watu wanaajiriwa sehemu tofauti tofauti. Yeye akiwa na uwezo, akiwa mtoto au akiwa katika mazingira ya wanafunzi au kijana kama mtaani, anaweza akatengeneza ujasiriamali yeye sasa kaajiri. Kwa tunataka vijana ifikie wakati wapende kuishi nchini kwao na waweze kutumia rasilimali zao. Sasa rasilimali zipo, lakini hana vitendea kazi.
Katika klabu hii, klabu ina malengo mengi, lakini lengo kuu moja zaidi ni kumfanya kijana aweze kujiajiri mwenyewe, kwa sababu ajira ya siku hizi ni chache na watu pia ni wengi. Kwa hiyo katika klabu yetu tunataka kijana awe na uwezo wa kujiajiri mwenyewe, kujitafutia ajira mwenyewe.
Lazima mkubali kusoma masomo yote ili tuweze kupata wanafunzi wazuri, tujenge taifa letu la Tanzania liwe na viongozi imara na viongozi hodari kuitetea nchi hii. Umeniona?
Madiwani na wenye viti wa serikali za mitaa wa jimbo la Ukonga jijini Dar es Salaam wametakiwa kujipanga na kuweka mikakati mizuri itakayowaletea maendeleo wananchi wa jimbo hilo. Mbunge wa jimbo hilo Eugene Mwaiposa ametoa wito huo wakati alipokuwa akizungumza na watendaji hao katika ziara yake ya kutembelea jimbo la Ukonga, lengo likiwa ni kubaini kero za wananchi. Aidha, amewataka watendaji hao kufanya kazi kama timu moja katika kuondoa matatizo ya wananchi wa jimbo la Ukonga ambayo ameyataja kuwa ni barabara, maji, afya na elimu.
Niwaombe sana na niwaagize wenye viti wa serikali za mitaa, hakikisheni mtoto ambaye amefika umri wa kuandikishwa shule ameandikishwa shule. Tatizo hili litaambatana na tatizo lingine. Ziko shule nyingine ambazo zinasema eti nafasi zimejaa. Hivi kama nafasi zimejaa na mtoto yuko hapa anaenda kusoma wapi? Mimi nilikuwa nafikiria kwamba ni busara na inatakiwa watoto wote waandikishwe bila kujali watoto wamejaa au hawajajaa.
Kwa upande wao, wenye viti wa serikali za mitaa na madiwani jimbo la Ukonga wamekiri kuwapo kwa matatizo hayo na sababu zake.
Hiyo itaweza kutufanikisha. Kuna mwalimu mmoja amehamishwa kutoka shule fulani ambao utaifikia utaiona, au tukiwasiliana ofisini kwangu mimi nitakueleza. Amehamishwa na miaka 5, miezi 5 sasa hivi hajaenda kwenye shule husika, na ile shule inatengwa, lakini mshahara anaendelea kupokea, na yeye yuko mtaani anatamba, anasema nitaila. Kwa hiyo hii Wizara ya Elimu kuna maficho yapo ndani yake, wanaweza wakawa Wizara ya Elimu inalipa hewa na inajua, lakini tuna mapungufu ya elimu kutokana na walimu au na fedha zinatumika vibaya badala ya kuangalia vitu vilivyokusudiwa.
Fedha za uhamasishaji hata madiwani tumechangia. Kinachojitokeza ni kwamba wanaziandika hapa kwamba kuna fedha za uhamasishaji labda za elimu, za afya, za ukimwi. Wanachokifanya ikifika wiki ile, labda elimu ya watu wazima, watakuja na matangazo yao, wataandika wenyewe, watakwambia idara ya elimu ndio inatoa hiyo fedha, haingii ndani ya kamati ya maendeleo ya kata. Fedha zinazoingia ndani ya kamati ya maendeleo ya kata ni posho za wenyeviti wa mitaa na posho za madiwani.
Visima vingine vimechimbwa na JICA kama alivyosema Msaidi, liko katika mtaa wangu shule ya Magole, lakini mwalimu mkuu yule haelewi kitu. Kwanza kamati yote kaishikilia, hata ukiomba kamati waje hawaji. Tumeitisha mikutano ya wananchi, wananchi wanalalamika, wanatozwa pesa za uji, wanatozwa. Lakini tumefikisha na kwa mratibu wa elimu ili swala lime.